Amina. Dada karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi napenda kumshuhudia Mungu kwa matendo makuu ambayo amenitendea kupitia Prayer Marathon 1. Mwaka juzi mkesha wa mwaka 2022 kuingia 2020 kuingia 2021, tulikuwa uwanja wa pale hapa darajani hapa. Mtumishi alisema kwamba tuandike maombi ambayo tunataka Mungu atutendee katika mwaka 2021.
Ndio.
Niliandika maombi 10. Kati ya yale maombi 10, ilivyofika Januari nikasema nataka nianze na Bwana. Kwa hiyo tarehe 1 mwezi wa kwanza nikaanza prayer marathon. Nikawa kila nikifika katikati nashindwa, naugua, naacha. Lakini nikasema hapana, lazima nimalize mpaka siku 30, narudia tena. Nimerudia prayer marathon 1 kama mara tatu au zaidi ya mara tatu. Lakini Mungu akanijibu. Yale maombi yangu yote niliyoomba, niliyoyaandika kwenye mkesha, Mungu amejibu kwa 95%. Namshukuru Mungu.
Wow.
Ni mengi nikianza kuyaelezea, lakini kwa ajili ya muda siwezi kueleza yote, ikiwepo nilikuwa namuomba Mungu ombi langu moja tu nipate uhamisho. Nilikuwa nafanya kazi mkoa wa Kagera, nikawa namuomba Mungu anisaidie nipate uhamisho nije mkoa wa Mwanza. Sikutumia pesa, watu walikuwa wanahangaika na uhamisho, sikutumia chochote, lakini Mungu tu aliniletea mtu, nikamuomba naomba unisaidie nipate uhamisho nije Mwanza. Yule mtu akaniambia nitakusaidia japokuwa swala lako ni gumu, hauwezi kuhamia jiji wala manispaa. Basi nikamwambia tu naomba unisaidie. Siku niliyomwambia ndio siku ambao aliniandikia barua ya uhamisho, na namshukuru Mungu nimepata uhamisho, sasa hivi niko Mwanza.
Wow. Pigie Yesu makofi mengi. Dada, kabla hujaondoka kidogo, Kagera sio kwenu, mbona ulikuwa unataka uhamishiwe Mwanza? Ni kifamilia tu labda, au ulikuwa hujapapenda Kagera? Ulikuwa hujapapenda? Lakini kwani tunakuwa tunaenda ili tupapende tu? Amina. Lakini kama Mungu amefanya njia, endelea kuomba mapenzi yake yatimie kwa ule uhamisho ambao ameufanya kwa jiji la Mwanza. Haleluya. Pigie Yesu makofi mengi. Kumbe hakuna kinachoshindikana mbele za Bwana. Hata kama unakiona kidogo kwa namna gani, hata kama unakiona kikubwa kwa namna gani, hakuna kinachoshindikana. Haleluya. Anasema alikuwa anatafuta uhamisho na ilikuwa ngumu, lakini kwake kukawa na wepesi kabisa. Na bado anasema kuna maombi mengi ambayo alikuwa ameandika, yote yamejibiwa 95%. It's almost 100%. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Yesu wetu tunampenda, hajawahi kushindwa na hana historia ya kushindwa. Haleluya.